Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa channel yetu, kama kawaida kazi yetu kubwa ni kusogeza taarifa na matukio ambayo yana trend kwenye mitandao ya kijamii. Na siku ya leo tupo na dada ambaye ni jirani wa yule mama wa miaka 60 ambaye anaolewa, anataka kufunga ndoa na kijana wa miaka 27. Ni kapo ambayo imezua gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii. Baadhi ya watu wamekosoa, lakini pia baadhi ya watu wanaona kama drama, baadhi ya watu wanaona kama huyu mama hana haya, huyu kijana hana haya. Lakini kuna baadhi ya watu wanasema mapenzi yana mwisho, hayana mwisho. Mapenzi uzee mwisho chalinzi. Tumejaribu kukutana na dada mmoja ambaye ni jirani yake, anamfahamu kabisa yule mama, nataka kuzungumzia inakuwaje kwaje. Mambo vipi?
Poa, kwema.
Kwema? Ona yanayoendelea.
Nimeyaona na yanatia aibu, yani hayafurahishi, maana ni aibu kwa sababu ukiangalia yule mama ni mtu mzima na miaka 60 anaolewa na mvulana ni mdogo mdogo, yani yule anaweza kamzaa hata mara 4. Kwa yani yule mama anajizalilisha kiufupi.
Wewe hujapendezwa nayo au unamuonea wivu?
So mimi tu, yani majirani zake wote baadhi yani wana yani kimewakera iko kitu. Hawamuonei wivu kwa kipi sasa? Pale si anajizalilisha. Wewe ni yule ni mvulana mdogo sana, yani kama mwanae. Anamvulia chupi mtu kama yule, anajionaje yani? Yeye jamani, watu wazima wengine wakizeeka wanazeka vibaya. Yule yani yule sio ni mama, yule ni bibi. Hajielewi na anajizalilisha.
Jamani, sasa si mapenzi?
Mapenzi gani sasa yale? Angechukua kidogo mtu mzima kidogo. Miaka 27, alafu eti unasema mapenzi, mapenzi gani? Kwanza anambebenda mtoto wa watu, ni mdogo na pia hamna mtu alomsupport kama hivyo, ana watoto wakubwa. Je, watoto wake wataonaje? Watajisikiaje? Je, yule mtoto atamuita baba kweli? Watasalimianaje yani? Yule mama yani anajishusha hadhi kabisa.
Majirani siku zote wanakuaga hawaongeagi cha maana zaidi ya kumponda tu.
Yaani sio mimi hivyo. Mimi ndo maana yani mimi bora mimi niloamua kumwambia bora achane na ule mtoto, atafute mtu mzima mwenzie.
Yaani siku zote mnakuaga hamnaga jema nyinyi.
So jema. Unajua ukiangalia kwa upande mwingine yule mama ni mtu mzima. Yaani kama mimi naiga nini kupitia kwake? So mimi tu, ana watoto wake. Ana watoto sijui 6, ana mwanae yule wa mwisho ni mdogo. Yaani hata mume wake alomzaa anataka kumuoa tuseme hawalingani. Je, anamfundisha nini mwanae? So mwanae tu, hata majirani, hiyo harusi yake labda sijui akaifungie wapi. Hamna mtu ambaye atoenda. Kwanza anazalilisha jamii, pili anawadhalilisha umri kama wake. Aache hizo tabia, hazipendezi.
Amesema kwamba kwenye harusi yake atakayofunga hakuna kiingilio. Kwa maana hiyo kwamba wewe hata kama unataka kwenda kushangaa, wewe nenda tu kashangae.
Kwa kweli ndio maana kafanya hamna kiingilio. Kwanza hamna mtu ambaye atakata kijola chake wala kitambaa. Kwa sababu kama sisi hapa tunaenda kwenye shughuli ambazo kidogo zina hadhi. Sawa, labda tuseme hamna ambacho kama anasema hamna kiingilio kwa sababu anajua hamna mtu atomchangia wala hamna mtu atanunua kijola chake. Kwa hiyo sisi tutaenda tu kama wapenzi watazamaji. Mimi sio kama naenda pale kumsupport, mimi na kuangalia umbea jinsi atavyosimama na huyo mtoto, atasimama naye vipi? Maana ni mtoto.
Nyinyi wenyewe mnatamani yule mtoto au mnamtaka yule kijana?
Kwa nini sasa? Kwanza kijana yenyewe ni mdogo. Yaani tuseme kama angekuwa anasoma, yaani sijui ningemfananishaje na yule mama umri kama yule. Kama ni Mkristo yule mama angeenda kanisani kutubu, na kama ni Mwislamu angeenda misikitini kusali na kusoma nani Korani tukufu ili atubu madhambi yake.
Jirani mnaikataa kabisa hiyo ndoa ambayo wanaenda kufunga.
Kwa majirani sio mimi tu, wengi tu wanakataa hiyo ndoa. Kwanza wanaona anadhalilishwa, pia tumsupport kwa vitu anavyofanya. Kwa hamna ambaye atamsupport kwenye harusi yake. Na ndio maana mwenyewe kaona tu, kwa sababu anaona kabisa harusi yake haitopendeza. Ndio maana akaweka hamna kiingilio.
Kwa hiyo baada ya kuona kwamba nendeni tu, hamna chochote ambacho atakayeenda kuangalia atakayeweza kulipa.
Yaani hamna, anajua kabisa hamna mtu ambaye atakuja kumtunza, labda ambaye atakuja labda kumpa hela, labda mkono wa pongezi umeolewa, labda hamna. Ndio maana kaona aeke free, walokuwepo wasiokuwepo wengi watajaa. Yeah.
Hivi kwani ukiwa na umri wa miaka 60 uruhusiwi kuolewa au kuoa?
Unaolewa, yani sio unaolewa, unaolewa na unaoa ukiwa na miaka, ila unaangalia sasa ambaye mtu mzima mwenzio, sio unamchukua kijana mdogo kama yule, watashauriana nini sasa? Wewe unavyoona, atamshauri nini mtoto mdogo kama yule?
Yaani pale hadi mimi kwa mtu mzima kama ule miaka 60 kwanza sijui kama una kizazi chenye cha kuzaa. Sana sana tu utamfumbaza ule mtoto na utamharibia future yake ya baadaye. Hivyo.
I say. Kwa nini unamaanisha hivyo kwamba hana uwezo hata wa kuzaa? Kwani kuzaa mwisho wa miaka?
Miaka 60 yenyewe hata periodi uzioni hizo. Kwa sababu unakuwa ushazeeka, ni mtu mzima, huwezi kuzaa tena. Mayai yashachoka na yeye ushajichoka. Mwenyewe tu ana watoto sijui 6, sijui wangapi. Yaani akashamaliza kuzaa. Kwa hiyo anamharibu yule kijana mdogo. Kwa sababu yule kijana hana hata mtoto tuseme. Anategemea nini kwake au anavuna nini kwake? Kwa yule mama kwa kweli ametukwaza majirani wenzie sana tu.
Sio kwamba mnamuonea wivu kwa sababu tayari ana miaka 60 na kashapata mtu ambaye ataweza kumstiri.
Ai, huku watu wapo, watu wazima wana watu wazima wenzao. Misikitini ukienda unaona wanashikana mikono wanaenda kuswali. Makanisani wapo wanakokotana na mapikipiki wanaenda kusali huko makanisani. Watu wazima wapo na watu wazima wenzake. Kwa nini yule mama hajajichukulia yeye mtu mzima akamtafuta mtu mzima mwenzia atuharibie vijana wetu kupitia yeye? Kwa hamna mtu alomsupport wala hamna mtu anamwonea donge. Yeye mwenyewe anajua kwa watu hawapendi, na ndio maana huwaga hapendi sana kujionyesha kwenye halaiki ya watu. Hata kwenye mashughuli tu, kwenye misiba ikitokea, mwenyewe anaona aibu, anajitenga peke yake, kwa sababu watu wengi tunamzungumzia yeye, tabia yake aliyofanya watu hatujaipenda.
Amesema mama yake mzazi wa yule kijana alikuwa anakataa, lakini baadaye akakubali. Unahisi kuna kitu chochote ambacho alikitumia hadi akakubali?
Ndio maana nakwambiaje hapo pia kuna nguvu za giza zimetokea. Sijui unaelewa kwa sababu gani mimi kama mimi nitakataa mwanangu asiolewe na mtu fulani. Yule mkwe wangu sijui atanifanyia nini mimi, kwa sababu si anatembea na mwanangu. Labda atamwambia kaniletee mtandio mama yako, mimi nimechafuka hivi, siwezi kutembea. Anakuja mwanangu anachukua kanga yangu, anachukua mtandio. Yule mama akienda kufanyia huko imani za kishirikina. Kwa labda mimi sasa nitakuwa natii kupitia imani za kishirikina, ila sifurahii moyoni. Ndio nakuja kushtuka sasa mwanangu kasharibika. Yaani labda ukimwambia labda mwanangu nataka mjukuu, hawezi tena kutoka kwa yule mama, kwa sababu yule mama hazai. Na mimi hapa nitakuwa sasa nimepotozwa na imani za kishirikina. Hapo kipo ambacho kinatendeka kwa yule bibi. Anawachezea yeye, yule mtoto anachezewa na mama yake pia anachezewa. Kwa yule mtoto afumbuke, akae akijua kuwa anajaribu yeye kiakili, na yule mama mtu mzima ovyo aache hivyo vitu.
Kuna baadhi ya watu wanasema kwamba yule kijana amefuata mtelemko, amefuata pesa, kama ambavyo yule mama anasema kwamba ana uwezo kidogo.
Kwa fedha mimi sikatai. Yule mama kwa kujiweza anajiweza, na sio ana fedha nyingi za kumshinda Bakhresa au nani huko, hapana. Ana hela tu za kubadilishia mboga na nguo. Na kwa mfano sasa hivi hapendi kazi, ndo hapo wanapoharibikiwa. Utamkuta mvulana hapendi kazi, ukimpakia 20,000 kwa siku anaona kama ana laki mfukoni. Kwa hiyo wengi wanaharibikiwa kwa hapo, sawa, ila anampa na ndo maana anampenda zaidi.
Sawa, yeye anapendwa zaidi. Na vipi kuhusiana na umesema labda huenda kuna nguvu za giza, huenda yule mama ameamua kumtumia yule kijana labda kwa manufaa yote, labda kwa utajiri, au kuna sababu ambayo inamfanya akampelekea akawa na yule kijana.
Yaani yule mama anahisi yule ni kakosa watu wazima wenzie. Kwa hiyo anaona ule mtoto mdogo labda anamridhisha mwenyewe anapotaka, labda uko utotoni hajampata mtu wa kumkuna kama anavyomkuna ule mtoto, ndio maana unaona kakwama. Na ndio maana pia sisi kwa sisi hatujapenda, kwanza kabisa anatuharibia vijana, kwa sababu yeye pale ana yule pale kuna mwingine pia atataka kitu gani rafiki yangu anachofuata kwa yule bibi, atafuatwa, atamfuata tena na yule bibi, ndio atazidi kutuharibia vijana wetu. Kwa kama anajiona hivyo, atafute mtu mzima mwenzake, tutamsupport kwa hiyo harusi yake. Kama hataki, basi ataenda yeye na huyo mtoto mwenzake, maana tutaita watoto, maana mtu mzima tena upo na umeolewa na mtoto mdogo, tunakuhitaji. Na Yesu anajifanya mtoto. Ndio hivyo, hatumsupport kwa chochote wala hatumuonei dongi.
Tumeweza kuona ndoa za namna hiyo zikifungwa Ulaya. Kijana wa Kiafrika labda amezamia kule Ulaya, ameoa mama ambaye ana miaka 60, ana miaka 70, ana miaka hadi 100, hadi 90 kabisa. Unahisi kuna tatizo lipo wapi? Vijana tunapenda sana kuoa wanawake wenye umri mkubwa.
Yaani kwanza sisi tunasema kwa sisi tunapenda sana kuiga. Yaani wabongo wanapenda kuiga. Wanapenda kuiga, yani ukimwona mzungu kafanya kitu fulani, na mimi ngoja nifanye.
Yaani au mwenzangu kafanya kitu fulani na mimi nifanye, lakini hawawezi kuiga maendeleo, bali wanaiga upumbavu na ujinga. Kama hivyo sasa, kimfano unasema labda mtu kaenda huko nchi za nje kampata mtu mzima. Wapo wengi, kuna wengine wanaenda hadi huko South wapi, wanasema ndo kutafuta maisha. Hiyo video call wanakwambia nipo na mama mtu, huyo mama mtu ni mtu mzima. Yaani unasema mdogo wangu kweli kaharibika. Ila zote ni nini? Wavulana hawezi kujiongeza. Labda ukijiona umefika umri fulani, unatakiwa ufanye kazi zako au biashara mradi ujiingizie fedha. Lakini asilimia nyingi sana wavulana hawapendi kufanya kazi. Ndio hicho kinachowaumiza wavulana wengi wengi wengi.
Anapenda mteremko.
Wanapenda mteremko. Yaani ukipata 30,000, 20,000 unaona kama umepata laki. Ndio maana unaona yani kama huyo mtoto anavyoongwa na huyo mama, anaona nishamaliza, nishapata, yani dunia yote yangu. Kwa hiyo ndio hicho anabaki tu, hana anachoangalia maisha baadaye hana. Kwa sababu leo yupo naye, kesho hayupo naye, atafanya nini? Ndio hapo.
Da, I say. Lakini pia kuna baadhi ya watu mtandaoni wamekosoa sana hii ndoa kwamba haifai, kwa nini anafanya hivyo huyo mama. Lakini pia kuna baadhi ya watu wanasema labda ni kiki. Wewe ni mtu ambaye umeweza kumuona kwamba pilika pilika zake unazionaje?
Yule mama kweli bwana anatembea na mtoto mdogo kama yule, na pia hana kiki yoyote. Ile sio kiki jamani, ni kweli anatembea naye na ni kweli anataka aolewe na yule mtoto mwenzake. Na wengi lazima tuikosoe. Ukiangalia yule mama ni mtu mzima na yule ni mvulana mdogo. Kwa lazima wengi tunaona haiko sawa kwa kweli. Ndio maana wengi wanaijaji sana ile ndoa na wengi tunaipinga kwa sababu yule ni mtoto mdogo sana na yeye ni mtu mzima. Mtu mzima kabisa na miaka 60 anakuja kulala na mtoto mdogo mwenye miaka 27 kweli? Hapana, sasa hivi Watanzania sijui tunaona wapi, yani sijui tunaenda wapi.
Da, bwana, tupe neno moja bwana kwa wazazi, vijana ambao wanakutizama na wale wa mama ambao wanapenda sana vibinti.
Kwanza napenda kuwazungumzia vijana au vijana wenzangu. Ujiangalie kwanza wewe. Sisi ni nguvu kazi ya taifa. Wewe ukifanya kazi leo ukamletea mama yako labda kitenge, kanga, mama pia anapata faraja, mwanangu amefanya, anatumia jasho lake. Kwa hiyo msipende sana kupata mseleleko, labda mtu fulani anakupa kiasi fulani basi hutaki kufanya kazi. Hapana. Na pia kwa wale watu wazima ambao wanapenda kuwaonga watoto wadogo, jamani, ukijikuta wewe una fedha nyingi zimekushindwa kutumia, kuna watoto yatima, kuna walemavu, kuna mabibi ambao hawawezi kufanya kazi, wanahitaji fedha, mnabidi mkawagaie, sio kuwalemaza wale wavulana ambao wenye mikono na miguu. Hiyo haipendezi na haifundishi chochote kwa jamii. Sana sana mnawapotosha na pia haipendezi.
Na pia ipendezi. Bwana, tulikuwa na jirani wa yule mama ambaye ana miaka 60, bibi ana miaka 60, ana mahusiano ya kimapenzi na kijana wa miaka 27. Imeleta sitofahamu mtaani, lakini pia kwenye mitandao ya kijamii ametrend sana kuhusiana na hiyo ndoa. Kuna baadhi ya watu wanasema labda ni kiki, kuna baadhi ya watu wanasema labda hii ndoa bwana, kuna lolote limeweza kutokea, labda mama anajihusisha na ushirikina au anatumia nguvu za giza kumpata yule kijana ili atimize malengo yake, au kuna chochote huenda labda litaweza kujitokeza. Bana, umeweza kumsikia jirani, lakini pia na kuachia uwanja wa comment. Shuka na comment yako hapo chini uweze kufahamu nini, uweze kutuambia ni nini ambacho umeweza kukiona, mapenzi ya namna hii vipi unayochukuliaje. Lakini pia ni kukumbushe, kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel yetu, tafadhali gusa maneno mekundu yaliyoandikwa kwa herufi kubwa kabisa neno subscribe, kisha alama ya kengele.